Fanya. Kama kweli basi tuzungumze hapa kwanza hadharani.
Taarifa kuhusu za si mtaki tu mmoja na huyu hapa aliniambia mwenyewe alikuwa ndani. Umeona? Akanambia kabisa bwana, mimi hapo kuna moja mbili, ili mtu sikie kuja mimi hata kunibaka. Umeona? Aliniambia kweli mwenyewe kwamba nikamwambia alikuwa anataka kukubaka. Nashindwa kusema kwa sababu ni makosa yangu ama labda ni makosa ya huyu. Ila sababu chanzo nahisi ni mimi. Kama mimi nisingekuwepo mbali naye, kama mimi nisingekuwepo mtu wa kwenda kuanzisha fujo.
Sasa ndugu wangu alisikia. Hayo tena fanya imeshapita. Tujenge mengine. Na pia mimi mwenyewe nimekuja baada ya ndugu yangu kunipigia simu. Kuna kero huyu alikuwa anamwambia huyu kuhusu hapa ndani. Na mimi nikasema
Sawa, umesikia kitu? Wacha kwanza maliza kuzungumza hapo, then tutaweka sawa kila kitu.
hivi vitu vya kuacha tu, vya kuviacha tu.
Yes, nataka nione point yake inaishia wapi. Wewe usijali. Nataka kuona point yake yeye Khalid inaishia wapi kwenye hilo. Kwa sababu kaanza kuzungumza kwamba anahitaji kuachilia vitu. Unajua kuachilia vitu lazima mtu kwanza aviongee, uchungu uweze kutoka, then ndo akubali kufanya kuviachilia. Sio kama ataviachilia tu, lazima kwanza aongee kwanza, lazima kwanza atoe uchungu. Ndio maana nimemwambia makusudi kwamba yupo serious kwenye hilo ambalo anazungumza, na ndio maana hata mwenyewe ameanza kufunguka yale ambayo ameambiwa.
Na mimi kwa muonekano wake jinsi ninavyomuona, yaani hivyo vitu tayari kavifanyaje?
Sawa? Au usimkadirie mtu kwa muonekano.
Amevipuuzia.
Khalid, ehe. Samahani lakini ndugu yangu.
Yaani alikuwa anataka kumbaka, ila nikimuuliza kikubwa, ila bado nakuwa najilaumu mimi. Sababu labda mimi ningekuwepo yote asingetokea. Huyu mtoto wa kike anahitaji kula, anahitaji kuvaa, kuna kuumwa, kuna maradhi. Vyote hivyo mimi niko mbali navyo, niko mbali naye sababu nilipokuwepo mimi hajui na wala mimi niko sijitambui wala fahamu yoyote. Kwa unakuta mimi nimekuja kuambiwa sawa, unaambiwa unajua najitahidi yani kuachilia tu mambo yote za mambo, sababu kama hilo swala mimi kama navyo ningekuwa kama natumia nguvu ya mara ya kwanza, sasa hata kama sasa hivi labda ningekaa ningeweza kuongea na wewe. Yaani tunahisi yani nisingetaka tena ushauri. Yaani nilivyoambiwa tu mimi ningechukua majukumu mimi mwenyewe, sababu bado ukirudi kuna watu wanakuambia mdogo huyu, mwingine anakuambia mdogo wangu bado haijaisha tutatafuta. Anakuambia wewe hata sitondoke mwanangu tena. Ila ukiona kwenye matatizo hata amekukimbia. Nimebaki peke yangu na mpaka nimepona kwa ajili ya misaada ya watu. Sasa leo nitapata wapi kebeli jeuri ya kwenda kufanya ugomvi tena? Sababu najua kwenye matatizo nitakuwa peke yangu. Na aliyekuwa nyuma yangu pia nitamwachia na nani? Dunia kubwa hii. Mimi nimekuwa tu mtoto wa juzi, sijafika hata miaka, yani sijafika hata miaka 30 bado sana. Ndo kwanza natafuta maisha. Kwa hiyo pia kugombana na watu, kusema sema mdomoni kwa watu sio kitu kizuri. Kuna muda mwingine tu lazima tu umrudie Mungu wako ili mambo yako mengine yaende sawa. Sasa taarifa zake nimeambiwa akataka kumbaka. Pia nilikaa naye mwenyewe pia alikuwa anajua na sita kuniambia. Umeona? Ila watu watakunyima chakula ila maneno tu watu hawakuninyima. Niliambiwa kila kinachojiri. Umeona? Nikaja kwa huu pili jirani pia naye nikaambiwa tabia zake, menendo yake, umeelewa? Kwamba ni mtu ambaye ni yani kutokana huyu hapa tangu anza kumjua hujawahi kumkuta labda akivaa mingo ya ajabu ajabu bro. Ila mimi muona akija kumkuta tuna nguo zangu za kawaida sieleweki. Ila ukimwangalia hata huyu jirani mavazi aliyokuja naye nayo hapa na huyu ni watu wawili ambao tofauti. Umeona? Sometimes anakuambia mimi sina hela. Anakuambia bwana una njaa subiri twende huko. Anaenda huko yenyewe anampeleka mwenyewe wapi sasa, sijui ndio kuna bar, sijui klabu. Umeona? Ili mradi yote nini? Aonekane nani? Aonekane mimi ndio chanzo, sababu mimi sipo naye. Ila matatizo yote ngalaba mimi watu wakaniangusha lawama mimi. Sababu kama huyu hapo namchukia mpaka stage ya kumfikia kumkwadia wanaume.
Ila ngoja kidogo nimkatishe. Naomba kidogo nimkatishe. Ameelewa vibaya na najua na haki ya kuongea hivyo kwa sababu ni mdogo wake Na leo inamuuma. Na kama alivyosema mwanzo, yeye ni mtu mzima na yeye ndo anayemtegemea Sauda. Kwa kipindi ambacho yeye alikuwa hayupo, Sauda alikuwa hawezi jua anakutana na madhuruba gani. Lakini licha tulomfanyia hayo, hatukuweza kuonyesha chuki kwamba sisi tunamchukia Sauda. Tulionyesha ule wema wetu kwa kiasi. K2 anamsaidia, na mimi nilisema mbele ya hadhara kwamba naweza kumsaidia. Lakini kama mwanadamu niliteleza, na kitu kama mwanadamu alimeteleza. Na kweli nimeona kwa upande fulani kaka amebadilika Khalid, kwa sababu hata ongea yake ni upole, anaonyesha ni kiasi gani yale alomkuta amejifunza kwa kiasi fulani.
Kwa hiyo kwamba ameelewa vibaya. Sawa. Khalid, moyo wako umekubali kuachilia kila kitu?
Aha. Mimi nasema Mungu yupo na mimi, Mungu atanisimamia kwa kila jambo ambalo ndio piga hatua na kwa kila kauli ambayo mimi nitaitoa. Mimi nimewasamehe sababu sitaki tena maisha ya zamani.
Mashallah. Jambo vizuri sana mdogo wangu. Umefanya vizuri. Na pia zawadi ambayo unakuja nayo ni kubwa sana. Mungu akutie moyo huo huo. Na pia kuanzia leo inshallah magharibi leo tutaenda wote msikitini. Inshallah.
Yani jambo la heri. Lakini vile vile nilitaka kumwambia Khalid, usimtafsiri mtu kwa mavazi. Mavazi sio kwamba mtu ndo anavyomtafsiri. Na akisema hivyo sasa, kama watu huwezi kwenda baa ukamkuta mtu amevaa hijabu, huwezi baa ukavaa hijabu muhudumu, kwa sababu vile vitu havihusiani na yale mambo. Kwa hiyo asimtafsiri mtu kutokana na Sauda mavazi yake na yeye mimi mavazi yangu, kwa sababu Sauda anakuja da, mimi kanikuta da. Kwa kutokana mimi mwenyewe nimetoka alipotoka Sauda, kwa na mimi nilivyokuja da nimekulia kimazingira ya da. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kwa upande fulani ni maisha ambayo mimi na Sauda tulopitia ni mambo mawili tofauti.
Sawa. Nani Zulfa, tutaongea usijali. Tutazungumza kwa wakati pia. Kitu ambacho mimi nimekiona hapa na kitu chema ni kwamba Khalid ameweza kufungua moyo wake na kuweza kukubali kumsamehe kila mmoja.
Naam, naam, naam.
Umeona eh?
Naam.
Na licha kumsamehe kila mmoja, yeye mwenyewe yupo katika hali ya uzima.
Sahihi.
Kwa hata sisi pia tuna pole sana bwana.
Anashukuru Mungu.
Pole mno, yani da si nisemeje. Alafu pia tunayo furaha kubwa sana kwa siku hii ya leo kuweza kuonana na wewe kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni neema za Mwenyezi Mungu. Zulfat, unaweza kukalia kwenye ndoo pale? Pita tu kwa hapa. Kwa huko nyuma. Akapita kwa kule nyuma, yes. Khalid. Kwanza nikuulize kitu kimoja. Wote tulio